Hapa fujo, hapa wazee wana fujo, Chuga Boy ni hatari, ni wabishi vibaya mno. Mtu anaenda akasoma hapa tiketi zinakata pale, ukapa tiketi kakata pale tiketi, mtu anakwambia tiketi, hataki kukata tiketi. Akwambia hela mimi sina, lakini akaa mlangoni hapa anataka kuingia ndani. Hasa namuuliza ndani anataka kuingia wanakufuta nini? Hapo anataka kuangalia mpira. Geti ya kuingia sio hili geti ya magari, lakini mtu mbisha kwamba anataka kuingilia hapa hapa na hela hana mfukoni.
Yes, hali gani mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media na Ayoma TV ndani ya Instagram. Karibu ndani ya Arusha, karibu uwanja wenye kumbukizi nzuri kabisa ya Sheikh Amri Abeid. Niko nje ya malango ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid na kama unavyoweza kuona mizunguko ikiwa imetaradadi, na hapa naenda kukuletea moja kati ya dondoo za muhimu kabisa ambazo zinahusu uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid, ambapo tukiwa nje tutaanza na wafanyabiashara ambao wamejitokeza eneo hili, pengine watatueleza mwitikio wao ukoje na pengine mashabiki na wapenzi wa soka mkoani Arusha wanasema nini na mwitikio ukoje kuelekea mechi hiyo inaenda kuwakutanisha Polisi Tanzania wanapoenda kuwavaa Young Africans. Na hapa nakutana na moja kati ya wafanyabiashara waliopo nje ya malango ya kuingilia uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kwanza mheshimiwa, habari yako?
Kama kawaida ndugu yangu.
Bwana, upo hapa Arusha nje ya uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid kwa muda gani hivi sasa?
Ndugu yangu, hapa kabla ya mechi ya kirafiki ya Yanga tuko hapa. Tuna wiki nzima hapa.
Na mna mwitikio ukoje hasa kwa wanachuga?
Ndugu yangu, Chuga Boy hapa ni hatari. Chuga Boy hapa wanajaa kama wote. Ukaja tu mazoezi hapa, mazoezi tu ya Yanga peke yake hapa ndugu yangu, uwanja unakaribia kujaa.
Na hii ni mara yako ya ngapi kuwa mkoani Arusha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid?
Ni muda mrefu. Yaani kila Yanga anapocheza hapa, Simba anapocheza hapa, sisi tunakuwa sisi tupo. Sababu tunafanya biashara, tunafanya biashara. Kwa hiyo Yanga anapocheza kokote anapocheza Yanga sisi tupo.
Na mara zote mwitikio huo unakuwaje kiasi cha kwamba imekupa msukumo wa kurejea tena mara hii?
Kutokana na mashabiki, yaani jinsi mashabiki wanavyohudhuria uwanjani kwa wingi na masaa yanapokuwa ni kubwa Yanga anapokujaga hapa, ndio maana kuna kwa sisi ile tunakuwa nakuja.
Na mama, kwa hakika umetembea mikoa mingi sana kutokana na biashara yako, lakini mashabiki wa Arusha unawazungumziaje hasa?
Mashabiki wa Arusha sasa kusema kweli sasa wana hamasa kubwa sana. Wanapenda sana timu yao sasa kusema kweli. Kwa hiyo maana sijui kwa sababu labda kutokana na mazingira ya uwanja huu hapa hamna ligi kuu wacheze uwanja huu. Na ndio maana na kwa timu inapokuja timu kubwa hapa wanakuja wengi sana. Ndio bwana.
Na kwenye biashara yako hapa wewe unauza uzi wa timu gani?
Hapa Young Africans.
Basi.
Yeah, Young Africans. Sichanganye jezi zingine yote hapa. Mimi hapa Yanga kama Yanga tu.
Kwa nini Yanga tu?
Yanga sasa ndio Yanga ndio timu ya wananchi.
Lakini Yanga anaenda kukaribishwa na Polisi Tanzania. Polisi ndiye mwenyeji. Pengine tungetazamia kumuona Polisi akiwa ameweka uzi wake hapa na Young Africans alikadhalika.
Hiyo ndio kama shoti, yani kama vile waya chanya nasi ukazungusha pamoja na kama ni shoti. Kama Polisi wenyewe watauza wenyewe wapinzani wao. Sisi tunauzia wapinzani wetu kama kawaida. Wako Polisi watajua wenyewe washabiki wao watauzia hapa jezi zao. Ila sisi jezi zetu tunauzia mashabiki wa Yanga tu.
Na tofauti na biashara pia ni shabiki wa timu gani?
Hiyo alama kuuliza. Hiyo alama kuuliza. Siwezi kusema mimi shabiki wa timu gani.
Lakini ni kama unajitanabaisha kabisa, ni kama unajiweka wazi. Kwa nini uzi wa Yanga huo umetaradadi pekee hapa?
Sababu unasema hivyo kutokana na mimi na mia asilimia nyingi sana nauza jezi za Yanga. Ila sometimes pia kama Yanga anapokuwa Dar es Salaam huwa anatokaga pia kwenda wa Simba kwenda kufanya biashara. Kwa hiyo kusema timu fulani, maana ukishataja timu tayari, maana singine unapoenda mtu akaona ushabiki wa timu fulani, timu fulani. Kwa sisi tunakuwa kama waandishi wa habari mvo kwa nyinyi, hamjukaji timu, hamjukaji timu gani? Na si ni hivyo hivyo.
Naam, na pengine changamoto ambazo mnakutana nazo pa kwenye biashara yenu ni ipi hasa?
Hapa fujo. Hapa wazee wana fujo, Chuga Boy ni hatari. Ni wabishi vibaya mno. Mtu anaenda akasoma hapa tiketi zinakata pale, ukapa tiketi kakata pale tiketi, mtu anakwambia tiketi, hataki kukata tiketi. Akwambia hela mimi sina, lakini akaa mlangoni hapa anataka kuingia ndani. Hasa namuuliza ndani anataka kuingia wanakufuta nini? Hapo anataka kuangalia mpira. Geti ya kuingia sio hili geti ya magari, lakini mtu mbisha kwamba anataka kuingilia hapa hapa na hela hana mfukoni.
Una nini cha kuwaeleza wadau wa soka waliopo hapa mkoani Arusha? Wanachuga unawaeleza nini hususan na kupa nafasi ya kuwakaribisha kwenye biashara yako?
Mimi ninachokiomba ndo kimoja na Chuga Boy, sasa kutoka fursa ndo kama hii. Unajua hapa hamna ligi kuu, hapa hamna ama timu ambayo inacheza ligi kuu. Kwa hiyo timu inapokuja kama hivi, basi wao tu waje kwa wingi. Waje kwa wingi je kuangalia timu yao. Usajili upo na wachezaji ambao wa kigeni pia watacheza, basi ndio vizuri waje kuangalia timu yao. Ni hicho tu.
Bwana, shukrani ese.
Pamoja zaidi.
Asante ese. Shukrani.